Naam, swadakta sana wewe mtazamaji kwa kauli zako unazotumia hapa katika ujumbe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini kwa kifupi tu kabla nimwachilie gavana wangu hapa Stephen Letoo naye akahudumie wananchi, ni kwamba kuna tathmini fulani imejitokeza na nitakuuliza kwa sababu upo katika masuala ya kisiasa kwa muda mrefu, kwamba tathmini hii ni eneo ama ni nitasema kwamba eneo la kati mwa Kenya, kwamba vita hivi sana ni kujaribu kila mtu kulinda ile eneo la kati, na sana watu wanaizungumzia kilichojiri katika mabadiliko ya baraza la mawaziri, alafu baadaye rais akalazimika kuwa na kikao na wanahabari kaunti ya Mombasa na akaonesha yale mabadiliko na maendeleo yanayopelekwa katika maeneo yale, na leo hii vile vile moja katika eneo lile la kati kuguswa. Hii inatoa taswira gani?
Rashid, wajua katika kisiasa kila mtu lazima alinde ngome yake. Hata tunapotizama katika maeneo ya Ukambani hapo jana tulimwona Charity Ngilu, Kalonzo Musyoka wakijaribu, kuna pia wao wana ubabe lakini wanajaribu kuhakikisha kwamba eneo lao limeungana. Na ukitizama mambo ambayo yamefanyika katika eneo la Mlima Kenya kwa wiki chache sasa, unapata kwamba waziri wa kilimo, aliyekuwa waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri alitemwa nje ya afisi yake na Rais Uhuru Kenyatta bila hata kupatiwa godoro la kuangukia, yani soft landing. Akakosa. Manake tunajua kwamba wale mawaziri wengine wote ambao walitolewa mamlakani waliweza kupatiwa ubalozi ama kazi nyingine ambayo wangeweza kufanya.
Yaani alipanguswa japo machozi, huyu alitoka lakini hakupanguswa.
Walipanguzwa naam, lakini kwa Kiunjuri alitemwa nje na akatemwa kabisa. Kwa hivyo tunaona kwamba yale yaliyofanyika pia jana ni kwamba gavana wa Kiambu naye ameondolewa. Ni kana kwamba kuna ukizungumza na wachanganuzi wa kisiasa watakwambia kwamba huenda Rais Uhuru Kenyatta anataka kuchukua usukani tena eneo la Mlima Kenya ambalo limekuwa likionekana sana kumwegemea naibu Rais William Ruto kupitia vigogo hao tayari.
Lakini ukizungumza kuhusu kuegemea, ikiwa kweli eneo la Mlima Kenya lilikuwa linaegemea, na yeye pia naibu wa rais amejifunza kutokana na kilichojiri hapo Senate. Manake ataangalia ni wangapi kutoka eneo lile waliopiga kura dhidi ya, kumaanisha kwamba hata hizi kura za jana zitabadilisha siasa kwa pande zote mbili.
Kabisa kabisa, maanake ukitizama kutoka eneo la Mlima Kenya, Mlima Kenya yenyewe tuna seneta mmoja aliyepiga kura ambaye ni seneta wa kaunti ya Laikipia Nderitu Kinyua. Upande wa Mlima Kenya Mashariki ambayo ni maeneo ya Embu, Meru, tulipata pia seneta mmoja ambaye aliweza kupiga kura kujaribu kukataa Waititu kuondoka, naye ni Mithika Linturi. Kwa hivyo kwa eneo zima la Mlima Kenya maseneta wawili tu ndio walioweza kumtetea Waititu na wengine wote wakapiga kura ili Waititu aondoke.
Kwa dakika moja, Rais aliyazungumza katika maonyesho ya kilimo alipokuwa anafokea sana mambo yaendi vizuri katika wizara ya kilimo, na akatoa ilani akasema, mimi sitabembeleza, kama hutobadilika nitakutoa nje, akimwashiria Kiunjuri abadilike.
Bwana Kiunjuri.
Rais huyu amesema hatoruhusu magavana kuwa na ubadhirifu wa hela na kufuja pesa za wananchi. Limeonekana hapa kwa Bwana Ferdinand Waititu. Labda kwa mtazamo mwingine, inaweza kuwa rais angalii siasa ya Mlima Kenya, rais angalii siasa mwaka 2022, lakini rais apende viongozi ambao hawajibiki.
Ni kweli kwamba kando na siasa pia kuna swala zima la uwajibikaji. Ukitizama katika vikao vya kamati ya uhasibu katika seneti inayoongozwa na mwenyekiti Moses Kajwang' kutoka kaunti ya Homa Bay, utaona kwamba kuna ubatilifu mkubwa wa fedha za umma katika kaunti zote. Kwa hivyo huenda kutemwa nje ama yaliyomkabili ama yaliyomtokea Bwana Waititu ikawa kwamba imewatia maji sasa magavana wale ambao wanaona ni kwamba wanatumia pesa za umma vibaya, lakini seneti haliwezi kufanya hivyo iwapo halijaanzishwa na mabunge ya kaunti.
Nge ya kaunti.
Kwa hivyo macho yote sasa yanaangazia mabunge ya kaunti kuona iwapo wao wenyewe wataajibika, na isiwe ni kwamba wanakuja kupitia njia ya kisiasa ama kujaribu kumweka gavana wao kwenye kona ili nao aweze kuwapa vijipesa. Ni masuala ya uwajibikaji kutoka seneti Magavana na hata mabunge haya ambayo yanaanzisha hoja hizi za kuwaondoa. Kwa hivyo ni masuala mengi ambayo tutayafuatilia leo, kuapishwa kwake Daktari James Nyoro iwapo itafanyika leo. Tunaona John Onyiego ambaye ni jaji wa mahakama kuu ndiye atakayemwapisha. Kwa hivyo hayo ni masuala ambayo tunafuatilia, na pia tutajaribu kuona na kuweka masuala ya kisiasa na masuala ya uwajibikaji, tuone ni yepi ama ni vipi haya yote yanakuja pamoja. Na ikumbuke kwamba pia tunasubiri iwapo Gavana Ferdinand Waititu atafika mahakamani kuweza kusitisha ama kutaka mahakama kusitisha kuapishwa kwa James Nyoro kama gavana wa Kiambu, na iwapo ataapishwa leo, basi itasalia kwamba ataanza naye kufanya mchakato wa kutafuta naibu gavana wa kaunti hii.
Na pia vile vile Moses Lenenkulali yuko mahakamani, tutakuwa tunafuatilia gavana Ferdinand Waititu vile. Shukran sana bwana Steven Leto kwa muda wako, na tutakuwa tunaungana nawe baadaye.
Asante. Asante.
Steven Leto atujuze mengi katika gatuzi letu dogo tu la hapa Citizen, ndiye gavana.